Alhamdulillah, Sonia ana ukimwi mdundiko. Nimefurahi acha kusikia, na ikiwezekana hebu mwandishi wa hadithi fanya kama unamfungisha Sonia miezi 6 akae bila kula ili akonde au membamba kama kambu, ili upepo mkali ukipita basi umpeperushe tumuone kwenye miiba juu ya miti akihangaika. Hii itakuwa tamu sana. Na nikafurahi sana kwa sababu Baba Karobo yupo safe. Kumbuka Sonia baada ya kuona Baba Karobo ni mlemavu aliacha kabisa kumpatia unyumba, si ndio? Hey, hakuweza kumfaidi. Kwa hiyo ameenda kuyaparamia ya kuyaparamia, hatimaye leo ana ukimwi mdundiko. Lakini nikasema hii ni tamu sana kwa upande wa Remi kwa sababu alichokuwa nakitafuta amekipata ndani ya siku 5 sijui ngapi hizi, kimeshamramba. Sasa akirejea nyumbani atakumbuka wosia ambao mama yake mzazi alikuwa akimwambia, alafu yeye akawa anabinua tu macho na tupua akiwa ni kama hatamani kusikia kile ambacho mama yake anamwasa. Na katika haya yote nikasema anyway, hali ambayo Mdoli anaipitia by the way ni hali ngumu kidogo, because maumivu ambayo anayapata tunapaswa kumpatia pole, kwa sababu kuna watu ambao wanakumbwa na mambo kama haya. So tukimfariji Mdoli kwa kile ambacho anakipitia, basi na wengine wanaweza kufarijika. So tuanze na comments za kumshambulia Sonia kwa kile ambacho kimempata. Hebu niambie, umefurahi vipi kuona Sonia na ukimwi mdundiko, lakini pia unampatia pole Mdoli katika namna gani ambapo uimara wa afya yake ndio ambao unawapelekea mashabiki wajisikie afadhali kidogo. By the way, today nipo na concepts 5. Cha kwanza nimeshazungumza kuhusu Sonia, lakini nina hofu kwamba Mdoli anaweza kuja kupata ukimwi. Anyway, nitakwambia hapo mbele. Lakini pili, kwa sasa kumbuka plani ambayo alikuwa nayo Kizibo pamoja na Kisuzio ni kuhakikisha kwamba wanapata nyaraka za hati miliki za ile nyumba ambayo Mdoli ana hold pamoja na baadhi ya kampuni ili kuweza kuzitaifisha na baadaye ziwe mikononi mwa Baba Karobo ili Kisuzio apate vitu vyake, si ndio? Lakini kwa sababu Mkumbi yupo, nafikiri kuna kitu, si ndio? Yeah, nitakwambia hapo mbele. And jambo la tatu, Kichupa kwanza tunafurahia kwa sababu siku za kuwatokomeza maadui zipo karibuni kufika. Ni siku 9 tu, Kichupa au Kisoda anakuwa imara. Mwezi unakwenda kuwa sasa mwezi ukiwa smart, maana yake Kichupa au Kisoda anapata power. Sasa akipata power hawezi kuishiwa power, lazima atawafanya mbaya Kisuzio na Kizibo, na huenda ikawa support katika jambo fulani hivi. And concept ya nne, Karo lazima, nafikiri kwa namna ambayo anaionyesha, tunaweza tukamaliza hii concept hapa hapa. Huyu kuna matarajio na dalili zinaonyesha kwamba hivi karibuni huenda akamkubalia Msupa hapa, halafu baadaye kukamea penzi jipya. Sasa sijajua mashabiki mnaonaje hii kapo ikianza, ni nzuri au ni mbaya? And concept ya tano, Kizibo ametumwa akanunue matunda sokoni. Kumbuka muda huo Kisuzio yupo around. Hauoni kama kuna kitu kinakwenda kudiskasiwa hapa? Yes. Anyway, nitakwambia vizuri nitakapokuwa na analyze hapa mbele. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts hizi 5 huku nikiwa nimesha analyze moja, zinabaki 4 ili tuweze kuifocus kwa pamoja next episode. Tukianza na concept ya kwanza, nilipogusia issue ya hofu ya Mdoli kuwa na ukimwi, niliwaza kitu lakini kapata majibu ya haraka kwamba issue was solved. Yani kumbuka Midevu alikuwa na plani za kumpata Mdoli, na kwa mara ya kwanza na ya pili ameshindwa kufanikiwa. And ile mara ya pili alisema anyway sijui nitampata wapi mwanamke kama huyu. So nikaona kama vile ameahirisha lile wazo la kuwa na mwanamke. So kwa saizi ameamua kubaki peke yake. Je, ni kweli anabaki peke yake au ana plani za kuweza kumtafuta Mdoli na kumshawishi? Sometimes anaweza akambaka. Yani ninachokiwaza katika situation ya pili ni hivyo. Kwa hiyo kama atambaka basi Mdoli atakuwa na ukimwi, na kama Mdoli atakuwa na ukimwi basi Baba Karobo huenda pia akapata ukimwi hapo mbele, akawa ni mwathirika. Sitavutiwa sana na hii situation kwa sababu ni watu ambao tunawapenda, lakini inaweza ikawa ni moja kati ya kitu ambacho kinakuja, so you must be prepared. And katika concept ya pili, Mkumbi bana amekuja kuomba msamaha as kweli ametekeleza kile ambacho amekuja kukifanya, na nikasema kwa sababu Kizibo na Kisuzio walikuwa na plan za kuweza kutaifisha zile mali ambazo Mdoli anazimiliki ziende kwa upande wa Baba Karobo, na hatimaye huenda Kisuzio dhumuni lake kubwa zile mali azibebe yeye. Sasa nikasema kwa sababu amemtuma Kizibo na ba mdogo Mkumbi yuko hapa, huenda akampenyezesha kwenye hiyo deal, halafu ba mdogo akahusika. Lakini kwa sababu amekuja kuomba msamaha na kuonekana yupo upande wa sister yake tunasema Mdoli, basi yawezekana mambo yakakwama kabisa na kusitokee namna yoyote. Lakini yakikwama series haiwezi kunoga. So kuna possibility kubwa ba mdogo Mkumbi akaingia kwenye masuala ya utaifishwaji wa hizi mali ambazo Mdoli anazimiliki. Sijui kama mnanipata hapo. Yes. And katika concept ya tatu, Kichupa amesema ana 9 days, siku 9 za kuweza kurudisha udhalimu ambao wameufanya wa jamaa, wapewe adhabu yao. Sasa ndani ya hizi siku 9 yawezekana wakashindwa kuplani kile ambacho wameplani, mwisho wa siku Kichupa au Kisoda akaja kuwa mwokozi wa mali za Mdoli zisiweze kutaifishwa. Mashabiki waliniuliza na wakauliza kwenye comments, huwa napitia, wakasema kwani yule Omari yuko wapi? Mbona alitumwa hajafika? By the way, sijajua wana plani ya kumleta kwenye kipindi gani au kwenye segment gani. I think next episode huenda akaonekana, lakini kuna namna anaweza akaingia. Unajua sasa ni kipindi cha shule, unajua shule zinafunga funga, so hivyo. Kwa hiyo tunabidi tujiandae kisaikolojia, as tunaona pia hata Joan haonekani, ni mambo kama hayo. Yes, kwa hiyo tunapaswa kujiandaa kiakili. Hivyo ni kuna watu mabinti fulani ambao walikuwa na wakina Yusta kama nawakumbuka walikuwepo humu lakini hawaonekani. So nadhani mambo kama hayo, ila hivi karibuni huenda akawepo. So Kichupa tunamtegemea katika segment mbili tofauti katika kuweza kumsaidia Mdoli na kuweza kuzuia madhara ambayo Kisuzio anahitaji kuyafanya. Lakini katika concept ya kwanza kuna kitu nitaka nisahau kimekuja hapa. Sonia kwa sasa nafikiri ataenda kuomba msamaha kwa Baba Karobo ili aweze kusamehewa, na kama akigomewa msamaha, kuna possibility kubwa huyu ni gaidi anaweza kujiunga na Kizibo akamtafuta na Kisuzio akapanga njama fulani za kuweza kumkandamiza Mdoli, au yani kuna namna ambavyo group la uhasama linaweza kuwa ni kubwa zaidi. Sijui kama mnapata hiyo idea. Yes. And concept number 4, Karo nimezungumzia kwamba kuna dalili, unajua mwanamke hawezi akakubali hapo hapo haraka haraka, lazima aende akatafakari, ajifikirie, akone kakichwa, unajua yes, vunje vunje vimiti. Kwa hiyo Karo na huyu Msupa huenda hivi karibuni wakawa na mahusiano, na nikaomba comment zenu mnaonaje, mambo yatakuwa Msupa au hivyo. Ila concept ya mwisho hii ndio inaweza ikawa na mashiko kuliko vyote. Mdogo Nkumbi amemuulizia Kizibo yupo wapi, na kama Kizibo akarudi hapo na akamkuta ba mdogo Nkumbi hapo ndani, nina wasiwasi. Yani reaction za Kizibo na Mdoli huenda zikaibua taharuki fulani ambayo sijajua kama Mdoli anaweza kujizuia tena mbele ya Kizibo kwa kile ambacho ataandaliwa kwa raundi ya pili, na huenda akawakataza watu wake wa karibu wasiweze kutumia kinywaji ambacho kimeandaliwa na Kizibo. Na hiki ndicho kinachoweza kumstoa Baba Karobo na Mdogo Nkumbi kwamba kuna kitu gani hapa, mbona kama Mdoli kuna kitu nakifahamu, au huenda maradhi ambayo yamemkuta yanasababishwa na kile ambacho anakizungumzia hapa. Sio kama mnanielewa. Yes, kwa leo concept sio nyingi sana, Lakini ni kama hizi ambazo nimeanalyze. Ila kuna baadhi ya mambo ni very important, na mara kwa mara mwishoni hapa huwa nagusia, tunapaswa kujikumbusha. Kwa wanaonifuatilia mpaka final kwenye maisha ya kawaida, hivi vitu kama unaviweka kichwani hivi ya mwishoni hivi vitakuja kukusaidia sana. Even hata mwenyewe pia kuna maisha ambayo ninakutana nayo mtaani nini, unajua yes, kuna vitu hivi ninavyovizungumza vinatokea na naweza kuhandle kwa sababu nakuwa tayari nimeshawanoa maarifa kwenye ubongo. Umemtazama Baba Mdogo Nkumbi amekuja kwa session ya kuomba msamaha, na Baba Karobo amesema inawezekana msamaha wake ni wa kijanja wa kuandaa trick nyingine aweze kumchapa tukio. Sasa Amina kwambia yawezekana Baba Mdogo Mkumbi amekuja kuomba msamaha kweli kama jinsi ambavyo amekuja, lakini kunaweza kukatokea mabadiliko yoyote kulingana na ushawishi ambao atapewa na watu wengine, alafu tukayaona madhara ambayo yataambatana na kile ambacho Baba Karobo atakuwa amekiakisi. Hili ni jambo la kuzingatia sana. Kwa hiyo kwenye maisha, mtu ambaye ameshakukosea pakubwa, kukutishia hata kukuua, anapoje kukuomba msamaha, inakuwa ni ngumu sana kumpokea. Na ninakushauri ukiona umekosana na mtu kwa muda mrefu, mmekosana sana, mmegombana, mmetishiana, siku amekuja naomba msamaha, unajua mimi be care, anaweza kukufanya tukio mpaka ukashangaa mbingu zikafunguka. Unaona eh? Vitu kama hivyo. Na jambo la pili, jamani, nyie wadada ambao mnatafuta fedha kwa njia ya kudanga, nadhani mnaona matokeo yake. Ukimwi ni ugonjwa mmoja ambao saizi wengi wanasema ni bora ya ukimwi kuliko kansa. Sasa wanafikiri anyway, tujihadhari na ngono zembe ambazo zinafanywa, kwa sababu ukimwi ni hatari, kwa sababu kuna wengine hata uwezekano wa kupata mlo kamili kwa siku haupo. Sasa ukisema eti ukimwi ni unakunywa paracetamol alafu na unapona, how? Nafikiri tujifunze na tuone namna ambavyo tunaweza kujikinga zaidi juu ya haya mambo ambayo tunapewa. Mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa wasaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.